Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika kikao kilichopita tulisema kwamba kuna umuhimu sisi kama jamii ya Kiislamu ambayo kwamba tumelelewa na mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama vile mnakumbuka alivyosema mtume wetu, kiongozi wetu, mlezi wetu, akisema kwamba innama bu'itht liutammima makarim al-akhlaq. Kwa hivyo tukaona kwamba kuna umuhimu wa jamii yetu kuwa na kitu ambacho kwamba kitaweza kutusaidia kila mtu kujua haki ya mwenzake, kila mtu kujua vipi anaweza pigana na nafsi yake, kila mtu kujua vipi anaweza atakapokumbwa na balaa na shida, vipi anavyoweza subiria. Na yote haya insha Allah katika vikao ambavyo kwamba vitakavyokuja tutakuwa ni wenye kuelezea mmoja baada ya nyingine kwa ufasaha zaidi. Insha Allah tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie tawfiq hiyo insha Allah Ta'ala. Njia na uslub ambao kwamba tutaweza kutumia katika vikao hivi vya akhlaq ni uslub wa kuja na maudhui, na baada ya kuja na maudhui kuelezea ile maudhui imma kilugha, yani wanalugha wanasema vipi, na kiistilahi, yani wana akhlaq wanaelezea vipi. Kisha baada ya hapo tutaweza kuja na kama kuna hadithi ambayo kwamba inaweza kuelezea kuhusiana na maudhui hiyo, na pia kama kuna aya ambayo kwamba inaweza kuelezea maudhui hiyo. Kwa hivyo tutakuja na uslubu huo wa kuchukua aya na kuchukua hadithi ambayo kwamba zitaweza kuelezea maudhui hiyo ambayo kwamba tutakuwa na wenye kuchukua. Alafu pia nukta nyingine ambayo kwamba ni muhimu zaidi, tutaweza kuangalia, je, itakuwa maudhui ambayo kwamba tutachukua itakuwa na manufaa gani katika jamii yetu, na jamii yetu ina kasoro gani kukosa maudhui hiyo kuitekeleza. Maana kila nukta katika akhlaq ina njia mbili au ina njia kadhaa. Njia ya kwanza ni kuitekeleza katika jamii yetu, na njia ya pili ni kuiwacha katika jamii yetu. Inshallah zote tutakuwa ni wenye kuelezea. Kisha pia tutakuwa ni wenye kuangalia ikiwa kuna umuhimu wa maudhui ile, kwa nini jamii yetu iwache au iwe ni wenye kuifumbia macho? Na je, ikiwa jamii yetu itakuwa ni yenye kuifata na kuishika maudhui ile, itakuwa na manufaa aina gani? Mathalan, tutakuja na mfano, lakini sio mada yenyewe na sio maudhui yenyewe. Mathalan, miongoni mwa maudhui katika akhlaq tunapata subra. Mathalan, jamii yetu itakapokuwa na subira, faida gani itakuwa ni kupata?
Na jamii yetu itakapokosa subira, ni faida gani itakuwa inakosa au ni hasara gani itakuwa ni yenye kupata? Nikisema jamii, huenda ndani ya jamii kuna mtu mmoja, ndani ya jamii kuna watu wawili, ndani ya jamii kuna watu watatu, ndani ya jamii kuna taifa, ndani ya jamii kuna mji, ndani ya jamii kuna kijiji. Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia kwa ujumla. Ikiwa subira itakosa katika jamii yetu, nini ambacho kwamba itakuwa ni matokeo? Basi hiyo ndo uslubu ambao kwamba tutakuwa ni wenye kuitumia katika mada yetu ya akhlaq. Na mwisho kabisa, tumependa kuchukua mada hii na tutaita jina au tutaipatia unwani ya kuwa ni tabia ya Ahlul Bait alayhimus salam, au kwa lugha nyingine ukipenda akhlaq ya Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.